Kapteni wa Nduli FC.
Kapteni, mmepoteza mchezo. Mwalimu wenu ameniambia shida ya nyinyi kupoteza mchezo kubwa sana ni kiwanja. Je, wewe kama kapteni unakubaliana na kocha wenu?
Ni sahihi kwa sababu kiwanja ni kimetukaba kwa kiasi mkubwa sana, hata ukizingatia zoni hii hapa uwanja ni ukipima kwa ukubwa uwanja ni mdogo, kama box ile pale, kona ile pale, ukiangalia katikati uwanja umebendi hivi, mashimo mengi, umetukaba sana.
Lakini nyinyi kama timu ya Nduli mlikuwa mnajua uwanja mnaokuja kucheza una changamoto za namna hiyo. Kwa nini mmechukulia hiyo ndio sababu ya nyinyi kupoteza mchezo?
Kwa sababu ya kujua uwanja huu ni uwanja tulikuwa tunajua ni mbovu, kwa sababu kama juzi wamecheza Miomboni na Tailo pale Nduli, alikuwepo katibu, tukamwambia katibu, uwanja ule wa Kihesa si rafiki kabisa kwa mashindano. Tulimwomba akasema hivi, mechi tuwasiliane na St. Dominic tuchezee pale. Tukawasiliana na viongozi wa St. Dominic wakakataa, tukamwambia uwanja sio rafiki, basi tuje tuchezee kwenu St. Dominic. Tukachezee St. Dominic, wakasema sawa, haina shida, ila wenyewe kumbe walikuwa hawaleti, hawapeleki taarifa kwa viongozi. Kesho jana tunapasha ratiba na tunarudi si ratiba hivyo vile vile, uwanja Kihesa huwezi kuvunja ratiba ishapangwa.
Lakini kapteni, timu zingine zimecheza kwenye uwanja huu na zimepoteza kwa matokeo na zinakubali. Kwa nini nyinyi mnaona kama hii sehemu kuja kuchezea ni kama mmeonewa, wakati ni sehemu ambayo timu zingine zimecheza na zinapata matokeo na zingine zinakosa zinakubali mechi?
Kwa upande kwa sasa hivi huu uwanja umetumika kwenye mashindano, ukizingatia uwanja umeruhusu timu hizo fuzu zimefuzu sana kwa mikwaju ya penalti. Timu nyingi hizo fuzu kwenye uwanja zimetumia kwa mikwaju ya penalti. Yaani huu uwanja hauonyeshi mpira quality kabisa.
Okay.
Yaani huwezi kupata kipaji, kupata kuinua kipaji kwa hichi kiwanja.
Sawa. Mmeondolewa kwenye mashindano sasa. Nyinyi kama Nduli FC, nini mnakwenda kujipanga nacho ili kujiandaa na mashindano ambayo yatakuwa yanafuata?
Sisi tutaenda kujiandaa vizuri kwa mashindano yanayofuata vizuri kabisa. Tunamuunga mdhamini mkono kwa kuendelea kufufua vipaji vya Iringa, hivyo vizuri.
Okay.
Taaluma Mwalimu Zakayo Richard Kinyala, kapteni wa timu ya St. Dominic Savio, nafundisha pale St. Dominic Savio Kigonzile Sekondari.
Kapteni, hongera kwa mchezo. Na nini ambacho wachezaji mlikuwa nacho kichwani kipindi mnaujia mchezo huu?
Kwanza tunashukuru, asante, mchezo ulikuwa mzuri. Tulichokuwa nacho mwanzoni mwa mchezo, kabla kwanza mchezo tuliamini mpinzani ni mzuri, kwa sababu baadhi ya wachezaji tunafahamiana nao, tunacheza mipira mingi mtaani humo, kwa hiyo tunajuana nao. Tuliamini mechi itakuwa ni ngumu sana. Ya, tuliamini hivyo mechi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hicho tulitegemea kwamba mechi itakuwa ngumu, itakuwa haitakuwa rahisi kuchukua matokeo.
Mlikuwa mmetengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha pili kama kapteni, ambapo kwa nini mlikuwa mmeshindwa kuzitumia? Lakini wewe kama kapteni, nini ulikuwa unazungumza na watu ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji?
Asante. Nikiwa mwenyewe kiongozi mkuu kwenye sehemu ya ushambulizi, tulikuwa tuna malengo ya kupata matokeo mazuri au magoli mazuri za matokeo mazuri au nafasi tutengeneza nyingi zaidi kama ulivyosema, lakini haikuwa bahati upande wetu. Mpinzani naye alikuwa vizuri kutuzuia kwa sababu alijua mbinu zetu tokea tulivyoenda kutafuta kipindi cha kwanza. Kwa hiyo alipokuja kipindi cha pili naye nafikiri akawa na mbinu nzuri zaidi ya kujaribu kutuzuia. Nafikiri ilikuwa ndio sababu walikuwa wazuri zaidi kipindi cha pili ukilinganisha na kipindi cha kwanza. Na ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza tumewawini mapema kwa kutumia nafasi ambazo walipoteza ndani ya muda mchache. Baada ya kugundua makosa yao wamerekebisha, kipindi cha pili wakawa imara sana.
Mliruhusu bao pale.
Ndio.
Sasa baada ya kuruhusu bao, niwe kama timu ya St.
Ndio.
Dominic, nini kilikuja kichwani mwenu?
Sawa. Kichwani mwetu kilichokuja pale ni kucheza mpira wa tahadhari zaidi. Ukiongoza magoli mawili, mtu akishapunguza goli moja linabaki moja. Akipunguza hilo mnaenda kwenye kutoana huko ambako hakuna mtaalamu, mtapiga penalti, kila mtu anaweza akapata matokeo. Kwa hiyo pale kilichokuwa kichwani mwetu sisi tena, ndio maana matokeo hatujapata, ilikuwa ni zaidi kutetea at least tulicho nacho kuliko kutafuta zaidi ambacho hatuna. Ya, kwa hiyo tulibeza zaidi kwenye kulinda.
Chochote cha kuambia wanao wasupport
Wanaosupport kwa maana ya mdhamini, Asante.
mashabiki?
Sisi mashabiki wetu wana tunaamini watu ni mchezaji wa 15 sio wa 12 tena. Kwa sababu mashabiki zetu sisi tukipata matokeo mazuri, tukipata matokeo mabovu, watu tunakuwa nao mwanzo mwisho. Hiyo ni silaha kubwa sana kwetu popote tunapoenda kucheza. Kwa hiyo sisi watu tunaamini tupo 15 uwanjani, na hata wachezaji wenzangu kama kiongozi wao wanawaambia tuna nguvu kubwa nje, tuna nguvu kubwa. Kocha wetu anaongea, kocha wetu ni mtu ambaye hakufichi, ukivuruga pale pale anakwambia. Kwa hiyo sisi huwa tuna Kwenye mashabiki wetu watu tunajiamini na tunajivunia zaidi kwamba ni wachezaji wetu ambao tuko nao ndani. Kwa hiyo idadi yetu tunaamini ndani ni idadi kubwa ambayo sisi tunaiona kwenye mind ila mtu mwingine haioni.
Shukrani.